Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana katika ibada ya wakati kama huu. Najua kwamba si kawaida tu kufika kwa nyumba ya Mungu, bali ni kwa rehema zake na upendo wake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo basi, chukua Biblia yako, kitabu yako, kalamu yako. Najua kwamba Yesu atatenda kwa ajili ya kila moja. Basi siku ya leo Mungu amenipa neema ya kufundisha neno kuhusu wale ambao wanaonekana ya kwamba hawawezi, au ndio Mungu anatumia kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingi unaweza kosa kufikia baraka zako kwa sababu labda ya watu wanao kusurround. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile wanavyokuona na wakisha kukuona na kujaji wewe, basi na wewe unakubaliana na wao, na inaweza kuwa ile judgment ni judgment ya kukushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi unaweza kuwa unatembea, unafanya kazi, ama unakaa na watu wa kushusha wengine. So kulingana na muonekano wako wanakuwa wanakukushusha kwa maneno, wanakushusha kwa matendo yao ama kile wanachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So the word of God today, it's about unchoosable to be choosable. Unchoosable to be choosable. So unchoosable before the eyes of men can be choosable in front of God. Jeremia 17. Jeremia 17 mstari wa 9. Neno la Mungu inasema namna gani? So naongelelea jinsi watu wanaweza wakakujudge, wakakutoa kwa baraka zako, kwa uwepo wako, because most of the time people judges others by outwards. Wanakuangalia, wanakuambia hii huwezi. Unaenda kuanza biashara, wanakuambia hii hutawezana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja tuliuliza habari ya biashara fulani, alikuwa ameulizwa na Apostle Ann. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi yule mtu akamwangalia akamwambia hii huwezani nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezani nayo hii. Lakini sasa tunapoongea yeye anafanya hiyo na Mungu amemwezesha. Sema amen. Ya wachungaji wa Kaibure wana biashara zao za kwa neema yake Bwana Yesu Kristo, kama Paulo vile alikuwa anafanya kazi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu anaweza akakwambia hii huwezi, na unapokubaliana neno lake, maana imesimamishwa kwa anga, basi inakuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wale watu wanaweza kuwa na kujudge kupita kwa mioyo yao vile wanavyokuona, because Mungu, watu wana judge kulingana na outward appearance, but God searches the heart. Mungu anachunguza moyo. Jeremiah 17:9-10. The heart of the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings.
Basi moyo ni mdanganyifu na uko na ule ubaya wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kufisha. Maana kwa nini Mungu amesema kwamba moyo ni mdanganyifu? Kuna watu wengi hujidanganya katika mioyo yao. Yaani moyo wao unawadanganya. Unaweza kuwadanganya wako right but wako wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana moyo ni mdanganyifu. Once unapoangalia moyo na kujudge mambo kwa moyo wako tu ama kwa appearance ya mwingine, unaweza kosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaweza wakakujudge kupita kwa mioyo yao vile imewaongoza, wakasema huyu hawezani na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama unasikia mtu anasema kwamba huyu siye angestahili kufanya hii kazi ya Mungu, labda ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi nabii anaweza kukosa heshima kwao kwa sababu wale watu wamemwangalia ule mtu tangu akiwa mtoto, wamekuwa na yeye pale tangu akakua mpaka ikafika wakati Mungu sasa akamchagua kumtumikia, maana aliitwa kitambo, basi akachaguliwa ili kumtumikia. Basi watu wakiangalia appearance ya ule mtu wanaweza sema hapana, huyu hatuoni kama anaweza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama komiti ingekuwa inaitwa kwanza kwa boma, wazazi waitwe, mabrothers waitwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu manko wako na anti yako waitwe, wakuje pale waulizwe na Mungu, je, mnaona huyu anaweza kunitumikia kuwa pastor? 90% wanaweza sema no, huyu hawezi. Sema amen. Manake wamekujudge kulingana vile ulivyo. Wakasahau ya kwamba Mungu akisha kuchagua, Mungu akisha kuita, anakubadilisha. Si wewe tena jinsi ambavyo ulikuwa, wewe ni mwingine. Ndio maana Mungu amekuchagua kukutumia na akaweka kitu different na wengine kwa ajili apate nafasi nzuri ya kukutumia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Maana yake unaweza ukadanganya mtu mwenyewe na unaweza ukadanganyika kwa ajili ya mwingine ukamjudge wrongly ukiwa umedanganywa na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanaweza sema mimi naona fulani huyo hawezi. Moyo wako labda unakwambia the right thing or the wrong thing. Bwana Yesu asifiwe sana. So si vyema kutegemea tu moyo wako kwa ajili ya kujudge mambo. Si vyema kuangalia outwards na ukajudge mwenzako. Ndio maana wakati mwingi apostle uniambia, si Mungu angekuwa anafungua moyo. Ukikutana na mtu anamfungua moyo wake, unamuona vile anafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ule moyo wake ndiye yeye na ndiye ukweli wake. Maana mnaweza ongea mkiangaliana akakuchekesha, akifika pale kando anasema chana na huyo, ni fala ya mtu. Sema amen. Lakini alikuwa anakuchekesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, neno la Mungu inasema ya kwamba Mungu haangalii nje, but anaangalia moyo huo uko namna gani, ndiposa akuchague, ndiposa akutumie kwa kile anahitaji kukutumia. Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu ndiposa mlipe kulingana na matendo yake, aidha kwa kubarikiwa, kwa kuinuliwa, Mungu kufungua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa ajili ya Mungu akabadilishe maisha yako, mara nyingi ataangalia moyo wako uko namna gani, na unaweza kuwa wewe unajidanganya na Mungu anaona moyo wako. Unamwambia Mungu, nikipata pesa nitakuwa mwaminifu, nitatoa fungu la 10. Lakini Mungu anaona moyo wako, huwezi toa, anaona hapo ndani. Sema amen. Lakini wewe unajidanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unajidanganya ama iko namna gani? Kuna watu wamejidanganya, wameokoka, they are in the right way, kumbe wamekosea. Watu wengi nimewaona na macho yangu, Wakijidanganya ya kwamba kuna vitu, kuna maroho wameonyeshwa kwa nyumba ya Bwana, na ni kujidanganya tu na mioyo yao. Mpaka hata ninawahurumia, manake niliweka na ngano na Mungu ya kwamba lazima nitamwabudu katika roho na kweli, hakuna kingine chochote kitaingilia hapo katikati. Sema amen. So ninawahurumia, naambia Mungu, si wajaze na Roho Mtakatifu uwanenee, wajue kweli tunakutafuta kwa roho na kweli bila kujichanganya. Maana waache kujaji nyumba ya Bwana na muonekano ama mambo yanayotendeka. Unastahili kuangalia katika moyo wa wachungaji walio hapo na vile Mungu anapofanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. That's why Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kuchunguza, anajua kuchunguza mawazo, anajua kuchunguza watu wake kabla hawajapatia baraka zake, kabla hajatenda kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi nanena na mtu ambaye watu wamemjudge, wakamshusha, wakasema uwezani na biashara, huwezi kuoleka, ama huwezi ukaoa, ama huwezi ukafika mahali fulani. Na kuambia Mungu ndiye anajua vile amepanga katika maisha yako, maana Mungu anatupangia mema wakati wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Mungu atumie mtumishi wake na ampeleke mahali anampeleka, ametazama moyo, amechunguza moyo, akachunguza mawazo. Lakini wanadamu wanachunguza kwa kuangalia. Ndio maana wanaweza sema hiyo kanisa hakuna mahali inaenda, hao watu hakuna mahali wataenda. Lakini wataona watu hiyo kanisa watu wakiinuliwa tu, wataona watumishi wa Mungu wakibarikiwa, watabaki wakisema si kawaida, ni kama wamechukua mapepo. Lakini si hivyo, ni moyo wa huyo mwanadamu unamdanganya. Maana moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, aujuae kuchunguza ni Mungu peke yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wengi hujidanganya katika mioyo yao, wanaona pande ni kama ndio nzuri, kumbe hapo ndio shetani anatawala. Wanaacha njia za Mungu vizuri, wanaenda kwa njia ambayo istahili. Hata wanastahili waone tu, hata kama basi ni kuangalia kwa matendo, si waone kwa matendo ya kwa wakati mtu alitoka kwa njia za Mungu, mambo yake yameharibika, kazi yake imefungwa, wengine wamefutwa kazi. Haleluya. Kama basi ni kuangalia kwa appearance, kwa matendo, kwa muonekano, utapata wale wameacha njia, hawaendi kwa njia inayofaa. Shetani amepata nafasi kwao, anawahangaisha. Sema amen. Mungu atazami outwards, anatazama ndani. Unawaza nini? Unafikiriaje? Watu wengi nimeona wakikuja hapa, kwanza na hapa anasema kwa jina la Yesu Kristo hakuna mtu atanitoa hapa. Hiyo ni maneno tu amenena outwards. Yeah? Lakini ndani Mungu ajuae vile anawaza, vile moyo wake ulivyo. Dakika dakika unaona ule mtu ameenda akiongea mabaya, kumaanisha hakuwa ametoa from inner of her heart or his heart. Yeye aliongea tu nje kwa kujaji, kwa nje tu, kwa muonekano. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijijaji pia kwa muonekano, usijijaji kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo fulani yakatokea, hisia fulani ikatokea, ukaanza kujijaji. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16. Acha tuone neno la Mungu linasemaje hapo. Najua kwamba Mungu atatubariki. Mstari wa 6. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6. Wacha tuone historia kidogo ya Daudi. What happened wakati Daudi alikuwa anachaguliwa.
So it was when they came that he looked at Eliab and said, "Surely the Lord's anointed is before." But the Lord said to Samuel, "Do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart." Basi umesikia yale maneno bado Mungu ameyarudia wakati alimtuma Samueli kwa ajili ya kupaka Daudi mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameyarudia yale maneno kumwambia ya kwamba usiangalie kama mwanadamu, maana mwanadamu sisi tutajudge na height yako, tutajudge na appearance yako, tutajudge na vile tunasikia unaongea. Halo, kuna wengine walikuwa na ubiri hapa, tunawapea nafasi, nasema haleluya, Yesu ni Bwana. Unasikia kweli hiyo sauti ni ya mchungaji, lakini baadaye hakuna kitu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yule mtu yeye ameingia pale kwa mambo yake, si kutafuta Mungu. Unaweza angalia kwa appearance ukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu angalii the appearance, angalii nje, anaangalia ndani. Neno la Mungu linasemaje? So Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, "Neither has the Lord chosen this one." Then Jesse made Shammah pass by, and he said, "Neither has Lord chosen this one." Then Jesse made seven of his sons pass before Samuel. And Samuel said to Jesse, "The Lord has not chosen those." And Samuel said to Jesse, "Are all the young men here?" He said, "There remains yet the youngest, and there he is, keeping the sheep." And Samuel said to Jesse, "Send and bring him, for we will not sit down till he comes here. So he sent and brought him in. Now he was ruddy, with bright eyes and good looking. And the Lord said, "Arise, anoint him, for this is the one." Bwana bariki maandiko yake. Basi wakati wa kuchaguliwa Daudi, Jesse kwa mawazo yake aliangalia ukubwa wa watoto wake from the firstborn to the last one. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaona hawa ambao wamekomaa ndio wataweza kuwa wafalme. Yeye hakuwa na makosa, maana aliangalia nje, lakini Mungu alikuwa anaangalia moyo. Hakuwa anaangalia kama vile mwanadamu anaangalia. That's why Mungu anapofika wakati wa kuchagua watu wake, wakati wa kuchagua watumishi wake, hataangalia mioyo yao, hataangalia nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na wale wa kujiita. Kuna wale wamejiita akaona ako sawa tu akajiita. Kuna wengine wamesawishiwa na watu wakaanza makanisa. Kuna mwingine amesikia na pesa nyingi akanunua speakers nini hall, kajenga kanisa akaanza. Si wote wameitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote wamechaguliwa. Siongei kwa wale hawajachaguliwa. Naongea kwa ule mtu ambaye ni Mungu mwenyewe amemuita kwa sauti na akamwambia toka ukanitumikie. Kama mimi niliitwa kwa sauti nikasikia Kilonzo. Hata nilishangaa kwa nini hakuniita Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasikia Kilonzo. Kaona kasikia tena Kilonzo. Nikifikiria fikiria nikakumbuka ule mtoto Samueli vile aliitwa mara mbili na ya tatu akasema naam niko hapa baba. Ya mwisho nikasikia Kilonzo. Nikamwambia naam niko hapa baba. Nikajua hiyo si mapepo. Mapepo haitani mara tatu. Kwanza inaitana na vitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka pale sauti ya Mungu ikaniuliza, Utafanya ya dunia hadi lini? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ningestahili kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa imefika wakati sasa nimtumikie Mungu. Sasa nikashindwa Mungu hana maanishaje? Kaniambia angehitaji nikamtumikie. Hapo ndipo akanionyesha vision ya vile anahitaji nimtumikie, na baadaye akaniambia utafanya kazi yangu namna hiyo, kwa sababu aliniita kwa wale wanaoteseka, wanaohangaika, wafunguliwe, kwa watu wote wajue kweli. Sema amen. Kwa hivyo sikujiita, sikujichagua, sikuwaza tu nianze huduma. There was a purpose of God. Kulikuwa na sababu yake kubwa. Sema amen. Kwa hivyo akaangalia moyo, na mimi moyo wangu ukanionyesha mimi sitaweza kwa sababu sina kifua kikubwa, yeah? Sitakuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Nikaanza kujijaji kwa moyo wangu, kaanza kuona hapana, watu kama mimi ndio wakuitwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. I took time kabla nikubali sasa nimtumikie Bwana, maana ilibidi sasa Mungu aachilie ugonjwa wa mgongo ndio niende kwa mtumishi wa Mungu aniambie Mungu alikuita ukadharau, sasa enda uanze kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake nilipojiangalia niliona no. Sasa moyo udanganyifu unaingilia hapo. Moyo ukaanza kunidanganya, simi ni kama sikusikia vizuri. Hiyo sauti ni kama ilikuwa sijui niliwazaje, ni ya wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasahau na nikaiondoa na nikafuta kabisa, nikawa hakuna kitu kama sauti iliniita. Lakini nilishangaa sana siku moja nilipokuwa mgonjwa, tukaenda kwa mtumishi wa Mungu, maana nikikunywa meza dawa ndio ninangojeka zaidi, mambo imeharibika. Tulipofika pale kaniambia Mungu halikuita na ukadharau, ndio nikakumba oh, na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikamwambia, akaniuliza mambo mawili, niangalie nitakuwa ready kutumikia Mungu ama shetani, niamue saa hiyo. Sasa vile niko mgonjwa, nikawaza nikaona nikitumikia shetani mwisho wake ni wapi? Jehanamu. Nikimtumikia Yesu mwisho wake ni kuona ufalme wa mbingu. Nikamwambia nimechagua kutumikia Yesu. Sasa hiyo ninafutanga sigara na kunywanga pombe, hata saa ingine ninachonga. Yaani tustarehe tu, nikaanza kuwaza vile tutaondoka kwa maisha yangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwambia nitamtumikia Yesu, na nikaamua, nikaenda nikauza baa, nilikuwa na baa, tunauza pombe, nilikuwa na pool inafanya kazi, kauza zote. Katoa, maana nilikuwa hata na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka hapo tulikuwa tumepatana mtumishi wa Mungu Apostle, tukaendelea sasa kwenda kwa nyumba ya Bwana. Hiyo Sunday ijayo mimi nikaamka pale nyuma tulipoulizwa nani anataka kuokoka, katoka pale nikakuja mbele tukiwa na Apostle, tukapiga magoti pale tukaombewa wokovu. Kuanzia saa hiyo nikasema sitafuta sigara, sitakunywa pombe, sitafanya maovu tena, nimeacha, sasa ni kutembea na Yesu. Haleluya. Haikuwa safari rahisi, sio rahisi wache tu pombe pap, wache sigara pap. Nilikuwa nikiona mbaya napita nikifanya hivi, sitaki kuiona. Nisidanganyike kidogo niingie niseme wacha niingie kidogo tu kamoja ya mwisho. Ukirudi ya kamoja ya mwisho ni hivyo, mapepo saba inarudi ndani yako, inakukamata vizuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaamua na nikatoka, kwa sababu Mungu alinichagua, na hata kama nilikuwa sioni kama nimechaguliwa, kumbe kulikuwa na mpango mzuri wa Mungu kwa ajili ile kazi. Na hivyo ndivyo Daudi pia alichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikiangalia habari ya Daudi, yeye alikuwa na ujasiri ya kwamba anaweza tumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wamechaguliwa kajiuliza, kwa nini mimi? Mimi nitawezaje kuongoza? Na Mungu anawaongoza na wanakuwa wafalme. Lakini Daudi Kulingana na historia yake hakujidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale haliweza kuchaguliwa, wengine wakaachwa, maana kuna kile Mungu alitazama kwa mioyo yao, kuna kile alitazama kwa moyo wa Daudi. Akaona Daudi hata kuja kubadilika mpaka uzeeni wake, hakubadilika kamwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu alikuwa anatazama wapi? Kwa moyo. Na kutangazia leo, Yesu amekuchagua. Katika wokovu wako Yesu amekuchagua. Katika familia yenu Yesu amekuchagua. Maana kunaweza kuwa kuna watu wanakupiga vita kwa ajili ya wokovu, wanauliza wokovu gani huu, umeokoka nini? Na kuambia Yesu amekuchagua, endelea na kusimama kwa ajili ya familia yenu. Maana Mungu alitazama moyo, akaona wewe ndio utakaosimama kwa ajili ya ukombozi wa familia yenu. Yesu anaona wewe ndio utakaosimama kwa ajili ya wengine wafunguliwe na kukombolewa. Neema ya Bwana itawale juu yako, neema ya kupokea ujasiri. Pokea ujasiri katika wokovu wako in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubalie judgment za watu wanaosema hauwezi. Kwa biashara yako wanasema hauwezi. Mahali umechaguliwa kufanya kazi wanaanza kusema hauwezi, kwa sababu wanajudge na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitazama moyo, akaona unafaa mahali ulipo, shikilia bila kutazama nyuma, na Yesu atatenda kwako. Hata kwa kazi ya Mungu umechaguliwa, ukaambiwa labda wewe ndiye hasha, usiseme huwezi. Ukaambiwa wewe ndiye uko kwa hii position, usiseme hawezi. Simama kwa ujasiri, manake Mungu alitazama moyo, ndiposa na wewe uchaguliwe kuwekwa pale. Haleluya. Maana wale wameacha njia, naye Mungu anajua kuwaondoa. Anajua kuondoa magugu kwa ngano. Mungu mwenyewe anajua kuondoa. Anasema tusiondoe, maana tunaweza ondoa wrongly. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza ondoa magugu tukaondoa ngano. Yeye anasema tulee yote pamoja, na yeye ataseparate kwa neema yake na kwa uwezo wake wa kipekee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wengi wanaweza kuwa na kujudge kwa plot, wanakujudge, mzee wako anakujudge, anakuuliza wokovu gani wako huu, wewe endelea na kusimamia Mungu. Haleluya. Kuna watu wamejajiwa mpaka wameacha Mungu, wamerudi nyuma, wamekuwa walevi, wamekuwa sasa hawana wokovu tena ndani yao kwa ajili ya judgment ya wanadamu. Wengine amekuja akakwambia hapo unaenda kuna mapepo, toka hapo, judgment ya wanadamu. Wakasahau Mungu anatazama moyo, maana moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, unaweza ukakudanganya ukaukuondoa mahali panapostahili. Kama jinsi nimeona wengine mioyo yao imedanganyika, Mungu wao wakajiondoa in the right place, wakaenda wakipiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida ni ukipatana nao wana shida, hakuna mahali wameenda wakabarikiwa, ni kung'ang'ana tu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walidanganyika, mioyo yao iliwadanganya. Wacha Mungu akajaji kwa ajili yako. Wacha Roho Mtakatifu akakuongoze yeye. Usiongozwe tu na roho yako. Wacha Roho Mtakatifu akuongoze. Mwambie Roho Mtakatifu atawale juu yako, maana kuna wakati Roho Mtakatifu atakuwa mdanganyifu. Roho Mtakatifu atanena kinachostahili. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa njia inayostahili. Roho Mtakatifu atatenda. Mungu atakushika mkono na atakuongoza. Sema amen. Roho Mtakatifu unena. Kwa hivyo nataka utofautishe moyo wako na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako na Roho Mtakatifu, hizo ni vitu mbili tofauti, lakini ukishamkaribisha Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na moyo wako ama na roho yako. Ukimkaribisha roho mchafu, roho ya chuki, fitina, masengenyo, Roho ya shetani inakuja inaanza kufanya kazi pamoja na moyo wako. Kwa hivyo pale ni rahisi sana kuongozwa na shetani kufanya kile ambacho hakistahili. Sema amen. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu, na kuambia Mungu atakuongoza, Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako, na kuna siku utapokea roho ya kudanganya maisha yako. Hivyo basi Mungu haangalii appearance, anaangalia moyo wa mwanadamu, ndiposa afungue baraka, ndiposa atende kwa ajili ya watu wake. Kuna wakati mmoja nilikuwa naombea watu fulani wabarikiwe, na nikaomba sana, kaambia Mungu siwabariki na siwabariki. Kasikia tu sauti ya Bwana siku moja akaniambia, mtumishi wangu, siangalii appearance, naangalia moyo. Ukiona sijabariki mtu, wachana naye, kuna sababu yangu. Na ukiona nimebariki mtu, bado kuna sababu yangu. Tangu siku hiyo, sasa mimi sinanga shida. Mimi ni kuomba watu wa Mungu wabarikiwe. Basi ukibarikiwa nitafurahia sana pamoja nawe. Usipobarikiwa tutazidi kunyenyekea tu, Mungu aachilie neema. Lakini uangalie moyo wako, uko tayari kusimamia Mungu, uko tayari kusimama katika njia za Bwana. Hata wakati utakapobarikiwa utabadilika ama hautabadilika. Na Mungu siku moja akaniambia hata nionyesha by action. Tukaombea mtu mmoja alikuwa anapata, I think it was 25,000. Yeah, it was 25,000 per month. Tukaomba, Mungu akafungua njia, akaanza kupata 220,000. 220,000. Sasa wakati alikuwa anapata 25,000, hakuwa na shida ya kutoa 2,500 kama fungu la 10. Sema amen. Alitoa vizuri sana. Lakini ilipokuja hiyo, kwanza akaacha kuja kanisa sana, nikatumana kwake. Ashtuliwe, kwani imekuaje, ako wapi, amepotelea wapi? Nao sijui alienda kuambiwaje, naye akatumana akasema, mimi to be frank, siwezi toa fungu la 10. Kwa sababu gani? Kuweka 20,000 na kwa bahasha niweke kwa madhabahu ni mingi sana kwangu kama fungu la 10. Hello? Na anapata more than 200,000 and 20 something. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha hata angetoa fungu la 10 bado 200,000 angekuwa nazo. Nikasema ni sawa, maana ametoa kwa moyo wake. Unaona moyo wake. Basi mimi nilijudge kwa kuangalia tu, nikasema huyu akishabarikiwa pia atakuwa support wa kanisa. Kumbe si hivyo. Usiangalie kwa appearance, angalia kwa moyo. Hata wewe usijijudge kwa appearance yako. Unatembea hivi unasikia niko na nguvu sana, naweza fanya hii ama ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze, mwambie Mungu akuwezeshe, na usijijaji useme kwa sababu mimi ni kiwete natembeanga hivi sitaweza. Yesu ana uwezo wa kukuwezesha hata ukiwa kiwete. Haleluya. Bora umtumikie Yesu, bora umkaribishe Yesu kwa maisha yako na kwa uamuzi wa maisha yako, naye atakuongoza kwa njia inayostahili, naye atatenda makuu kwako. Unaweza barikiwa pia. Kuna watu already washajijudge wakasema, mimi siwezi endesha gari, hata miaka imeenda. Yaani ushajijudge kulingana na appearance vile uko, kazi inayokuzunguka ukashamaliza. Nakwambia usijudge kwa hiyo. Mapenzi ya Mungu inaweza timia na ukaendesha gari yako, ukawa na nyumba yako sio ya kulipa. Mungu akafungua njia zako na hata ukaenda ng'ambo. Kuna watu hapa washakata kauli, ng'ambo hiyo siwezi fika. Wacha hiyo. Hiyo acha tuacha nayo. Lakini unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijijudge na mambo ya negative.
Na usikubali watu wengine wa kujudge kwa mambo ya negative, kukwambianga uwezi. Unaweza barikiwa, unaweza inuliwa, Mungu anaweza fungua njia zako, anga yako inaweza funguka in the name of Jesus. Hallelujah. Kuna watu hapa hata wafanyi biashara na wako na hiyo neema. Kwa sababu gani? Mzee wake alimwambia, vile nakuona huwezi biashara, wewe huwezi. Naye akaona ni kweli siwezi, ni kweli. Wacha mambo ya kukubaliana na judgment za nje. Sema amen. Halo, mwambie unaweza kwa jina la Yesu Kristo, si kwa nguvu zako. Halo, na Yesu atatenda kwako. Simama mbele za Bwana. Ya, mwambie Yesu, uko hapa, natamani atende. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atatenda makuu kwa ajili ya maisha yako. Kulingana muonekano, Daudi alionekana hawezi. Na kweli alikuja kuwa msaada mpaka yeye ndiye aliua Goliathi. Alikuja kuwa mfalme baadaye. Na kuna ndugu yake mkubwa alikuwa anamwambia, we najua tu kiburi chako na moyo wako mchafu tu. Unaona vile alikuwa anashusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaambia Daudi, atazama, mimi najua kiburi chako na moyo wako vile uko mwovu. Sasa huyu mtu unaweza pigana naye kwa wewe. Daudi akaona sitabishana, akasonga mbele. Mwisho wake aliweka Goliathi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushindi katika maisha yako. Endelea na kusimama na Mungu, endelea na kusimama na Yesu Kristo, naye atakutetea. Usikubali judgment za watu, usikubali judgment vile watu wanapokushusha. Wewe umechaguliwa na Yesu kwa position ulio, Yesu ndiye amekuweka hapo kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya biashara amekupatia. Mungu anaweza akakuinua kwa ajili ya kazi ya mikono yako umepewa, hiyo umeandikwa tu. Yesu anaweza badilisha maisha yako pita kwa hiyo na kutenda mambo makubwa, maana wakati wote Yesu anatuwazia mema, Yesu anatuwazia kuinuliwa, Yesu anatuwazia kubarikiwa, Yesu anatuwazia kuwa na amani. Yesu anaweza tenda, anaweza badilisha mzee wako aokoke. Wacha kumjaji kwa appearance, wacha kumjaji vile anavyoongea. Yesu anaweza mbadilisha moyo wake kama vile alibadilisha Sauli na akaitwa Paulo na akamtumikia Bwana. Yesu anaweza, anaweza, anaweza inua biashara yako, anaweza akakubariki. Kuna watu walikuwa naambiwa ukiwa hapa kuna siku utapona ama kubarikiwa. Yesu anaweza tenda. Don't listen to their judgment. Katana na judgment zao, maana moyo wa mwanadamu mdanganyifu. Yule ajuaye ni Bwana tu anaweza chunguza moyo na mawazo. Kataa judgment za watu. Labda anakuambia hivyo maana ana roho chafu, labda anakuambia hivyo maana aliona utaendelea, maana anakuambia hivyo maana anaona utafanikiwa umushinde. Katana na hiyo, katana na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Labda anaona wivu kwako, anaona utabarikiwa umpite. Katana naye, katana na judgment ya wanadamu. Hamua kwa muamuzi wa Yesu Kristo. Ambia Yesu akakuongoze, ambia Roho Mtakatifu akakunenee, naye atatenda makuu kwako in the name of Jesus. Nyenyekea tu mbele za Bwana, anza kutamka neno. Anza kutamka neno mbele za Bwana, mwambie Yesu, sikujua kwamba umenichagua kweli. Niko hapa nikutumikie. Nipe ujasiri wako kutumikia. Nipe ujasiri wa kusimama na familia yetu. Mwambie Yesu akupatie ujasiri wa kusimama kwa kazi ya mikono yako. Mwambie Yesu akupe ujasiri kwa ajili ya ukubwa umepewa kwa kampuni. Unaweza, kuna sababu ya Bwana. Ukiwa umeokoka, kila jambo unalolitenda lina sababu ya Yesu Kristo. Ukiwa umeokoka kweli, Yesu akiwa ndani yako nawe ukiwa ndani yake, kila mahali unapoenda kuna sababu ya Bwana. Kila jambo unalolitenda linayo sababu ya Bwana, na Yesu atatenda kwako. Kuna watu watafunguliwa, kuna watu watakombolewa, kuna watu watainuliwa kupita kwako, kama utazidi kusimamia Bwana na kama utazidi kusimamia Yesu. Bwana Najua kunayo sababu yako kwa ajili ya kuniita kwa kazi yako, kwa ajili ya kuita watumishi wako Baba, kunayo sababu kwa ajili hata kunipa familia, kunayo sababu Bwana kwa ajili ya kanisa lako, watumishi na washirika, kunayo sababu kubwa Baba, unayo sababu kwa watu wako, maana watu wanaweza wakajaji kwa nje, lakini wewe unatazama moyo. Najua kunayo sababu, kunayo sababu kubwa kwa ajili ya kutuita kukutumikia Bwana. Asante Baba wa mbinguni, kunayo sababu kubwa. Naomba ukatuongoze Bwana, naomba ukatende makuu. Kunayo sababu kubwa kwa ajili ya washirika, kunayo sababu kubwa kwa ajili ya wokovu kwa mmoja, kwa familia. Bwana, unayo sababu, unayo sababu kwa ajili ya watu wa Mungu wafunguliwe. Uko na sababu kubwa kwa ajili ya kuwaleta katika nyumba yako jioni ya leo. Bwana, unayo sababu, unayo sababu kubwa Bwana. Asante, unaweza Yesu, unaweza yote Bwana, unaweza. Haleluya. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya upendo wako. Kwa hakika kuna Mungu kama wewe. Jina lako likainuliwe Bwana, jina lako likatukuzwe. Tenda makuu kwa kila moja. Tupe ujasiri wa kusimama nawe, ujasiri wa kukuabudu bila kutazama judgment za watu. Bwana, ukatende nguvu zako zikatawale, Roho Mtakatifu katawale. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, ulituchagua kukutumikia, umechagua washirika Bwana pia kwa ajili ya neema yako akakutumikie pia. Asante Baba wa mbinguni, tenda kwa ajili ya kila moja, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini, amen. Hivyo basi, kuna mtu wako hapo, kuna jambo anataka Yesu atende. Karibu hapa, karibu hapa kwa imani. Kitu gani ulikuwa unahitaji Yesu afanye kwa maisha yako? Kuja kwa imani tu, kuja kwa imani tu, na milango itafunguka. Kuja kwa imani tu. Nataka hapo muamini Yesu tu, maana kuna jambo ambalo ni ngumu kwake. Muamini Yesu tu. Don't judge yourself, na usikubali wengine wa kujudge kukushusha, maana Yesu mwenyewe anatambua moyo wako. Yesu mwenyewe anakujua, anajua vizuri jinsi ulivyo. Hivyo ni kumaanisha atakubariki, anakuwazia mema, atatenda kwa ajili yako. Haimaanishi kutokubarikiwa kwa haraka ati hauna Mungu. Mungu ana uwezo wa kuachilia iwe jinsi ilivyo kwa wakati, kwa muda. Kwanza apime subira yako, na mwaka moja tu, after 10 years ama 20 years, Mungu atende maajabu kwako. Don't judge yourself. Yesu anaweza fungua njia na kutenda makuu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya kila mmoja amekuja hapa mbele. Bwana, kuna vile anavyotamani kwa moyo wake. Naomba Bwana sasa ukatende kila mapepo, majini, maroho machafu yote yanaweza kuwa mechinua kinyume kwa watu wako, yakapate kuchomeka, yakapate kuangamia na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, natamka ukombozi wa kipekee, natamka kufunguliwa sasa. Kila mapepo, kila majini, maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakapate kuchomeka, yakapate kuangamia, yakapate kuteketea katika jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi sasa. Pokea neema ya Bwana Yesu, tukufu wa Bwana utawale juu yako. Pokea kufunguliwa kwako, pokea baraka zako. Kile ulikuwa unatamani kwa moyo wako kiko mikononi mwako sasa. Anza kupokea, anza kuinuliwa. Neema ya Bwana ikatawale. Kila maroho ya wachawi, waganga, wafunga majini yachomeke katika jina la Yesu. Mahali popote hao maroho yamejificha yachomeke katika jina la Yesu. Kila taka za shetani zikachomeke katika jina la Yesu. Natabiria moto kwa anga yako, natabiria moto katika maisha yako. Nguvu za Mungu zikatawale. Natamka ukombozi wa kipekee. Neema ya Bwana itawale juu yako sasa. Neema ya Bwana itawale, nguvu za Mungu zikatawale. Pokea Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Neema mpya itawale sasa. Neema mpya itawale sasa.
Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikatawale, nguvu za Mungu zikatawale juu yako. Bwana akakutetea, akakupiganie. Nimekataa utawala wa shetani. Maneno yamenenwa kwa kwanga yako ya judgment, ya kukujudge. Ya pokea ujasiri wa Yesu. Pokea ujasiri wa Bwana Yesu. Even you can own a plot. Unaweza pata plot yako. Na ukawa landlord ama nyumba yako. Mungu anaweza tenda kwako. Kana hiyo hope, kuamini ni kile kitu hujaona, unakiamini kitafanyika. Na kwanga Mungu anaanza kufanya kazi, anaanza kutuma malaika. Kuna malaika wa baraka, malaika wa divine connection, malaika wa kukuinua, malaika wa kuondoa mitego ya shetani. Haleluya! Wamejaa kwa anga kwa kazi yake Mungu ikakamilike jinsi apendavyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So usijidharau kwa mapema, usijidharau kwa mapema, nyenyekea kwa Bwana. Hatumwabudu Mungu ili tuwe matajiri, no. Tunamwabudu na pia atubariki tukae kwa furaha kulingana mapenzi yake na vile anavyoona. Maana Daudi alimwambia Mungu, hata usinipe baraka nyingi kiasi cha kukuacha, na usinipe baraka kidogo kiasi cha kuteseka. Haleluya. Nipe kulingana na vile utakavyopima moyo. Hivyo ndivyo Daudi aliambia Mungu. Sema amen. Na Mungu akapima moyo wake, akamuona huyu anastahili kuwa tajiri. Na jinsi Daudi alizidi kuwa tajiri, ndivyo alizidi kunyenyekea na kwenda chini. Sema amen. Na kumuita Bwana katika roho na kweli. Sema amen. Vile alizidi kubarikiwa ndivyo alisema sitatoka kwa nyumba yako. Lakini kuna watu akizidi kubarikiwa ndivyo wanazidi kuwa mbali na nyumba ya Bwana. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ukiona amani imekuja kwa nyumba au kuji kanisa, lakini saa ile mzee ameleta kafujo ndio unakuja. Si kuna watu aina hiyo? So Mungu atakuweka hapo tu. Ataletanga kafujo ndio ukuje kwa nyumba. So hii kafunjo inaweza kuwa si mbaya, ni ya Mungu ndio ukuje kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiona hata kukiwa na amani unakuja tu, hata kukiwaje we unajitolea, basi kafunjo kataondoka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anaangalia nini? Moyo, si nje. Hivyo basi nyenyekea kwa Bwana ili atende makuu kwako. Basi wanaotutazama kwa mitandao, karibu sana katika evening service zetu. Mungu anatenda kuanzia 6 mpaka saa 2. Anga inafunguka na Yesu anatenda kwa maisha yako. Usikae hapo ukiteseka, ukihangaika. Sasa umetoka kibarua, hauna kitu, ungepita tu kwa nyumba ya Bwana umulilie, na labda angefungua njia zako na atende kwako. Pia tuna lunch hour service Tuesday na Wednesday. Friday tuko hapa kesha kumuita Bwana. Sunday tuko hapa kabisa kwa ajili ya kumuita Yesu. Hivyo basi kusiwe kumekosekana siku moja tu yako ya kufika kwa nyumba ya Bwana, na Yesu atatenda kwako. God bless you. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.